There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello my good people. Welcome again ndani ya Amanya Media. By the way, my good people, mimi nimekaa tangu hii story ianze hapa, tangu hii mambo ya huyu mwanamke ianze hapa kwa Senior Dave, sijazungumzia kitu hata kimoja. Nimekaa tu just watching and again, ninakaa najiuliza maswali mengi, maswali mengi. Haya mambo vipi? Mbona? Why? Yani mpaka unafika mahali unajiuliza, kwani tunaishi dunia gani? Ni kwa nini vitu kama hizi zinafanyika? Yaani kuna watu wengine unaangalia hivi mpaka unasema ai, kumbe Wakenya wako na shida kweli. Kumbe kuna watu wajinga, watu wajinga bado hawajaisha. Yaani mpaka mtu anaongea tena ako, imagine mimi nashangaa tena mtu ako so brave anaongea tu just talking. Ah, si ilikuwa yaani mtu hata unafikiria kuwa ni akili zake zinafanya kazi. Mimi yesterday ndio nilikuwa annoyed the most na huyu mwanamke. Huyu mwanamke mimi alinikasirisha yesterday sana. Manake hakuna penye anaweza akakuja tena anaongea plainly hivi anaambia bwanake eti viwanja, eti sijui nilihusia nani, eti sijui nilihusia nani, nilihusia nani. Ah. Kwanza nataka kuambia huyu mzee, this man amesharambwa tayari, amesharambwa tayari, yani amesharambwa. Huo ndio ukweli. Manake kile kitu yenye iko hizo vitu sisaisha, plot imeenda na to make matters worse, yani plot imeusiwa mtu mwenye ako ni wa karibu na yeye. Imagine hiyo kitu ndio ilinistua kabisa. Rafiki wake wa karibu mwenye alikuwa kansela, a very close friend, ndiye ameusiwa plot. Imagine day in day out wanakutana na yeye, wanakaa pamoja, wanakula pamoja, wanalewa pamoja, wanajienjoy pamoja, but ndo mimi ninasemanga, huwa wanasema behind every successful man there is a woman behind. Hivyo hivyo huwezi kunidanganya, behind every failed man there is a woman behind. Na hiyo nayo ni ukweli, hiyo nayo huwezi kunidanganya. Very true. Behind any failing man there is a hand of a woman behind it. Well, the same way inasemekana wanawake wanaweza wakaplay a very good role mpaka mwanaume akafaulu na akapita vizuri kimaisha. That is the same same way mwanamke anaweza akamwangusha mwanaume. Tawali, kila kitu imeisha. And that is the reality. Kumbuka hata kwa Biblia Samson mwenyewe alikuwa so strong. Samson mwenyewe walimjaribu, they tried, the soldiers tried here and there, but hawakuweza kumwangusha Samson. But only one person, only a woman aliweza kumwangusha Samson. That is the reality. Na there are also another examples whereby mwanaume alikuwa anguke but a woman akamsupport. So mimi naona hapa huyu mwanaume amesaidiwa kuanguka. Imagine all the struggles up and there, here and there, down and up. Zile vitu ambazo mmetafuta, mumeweka pamoja, ploti mmetafuta. Yaani mimi nashangaanga kwani wanawake wengine shida yao ni nini? Yaani aliona hizo ploti zikiwa hapo asitambenefit. Unajua kuna watu wajinga mpaka mimi nawashangaa. Yaani tena hana aibu. Anaongea kabisa, anasema eti unajua hizo ploti nilikuwa ninauza tuende kufungua biashara Mombasa, tuende Malindi tufungue biashara. Swali. Au ndio wale wanawake unasikianga wamesaa alipo mwanaume kabisa, amemng'oa kabisa, akaachana na yeye huko, akauza kila kitu, Akamwacha ready, ready to die. Yeye akaenda akaanzisha maisha yake huko akiwa yuko sawa. That is the same lady mwenye ako hapa, maana hata ana aibu, yuko tu tena anaongea tu kwa ushujaa. Si niliuza? Ukauza kwa nini? Si nilikuwa tuende tufungue biashara, niende kufungua biashara huko Malindi. Si hata wewe ningekupeleka. Utampeleka vipi na umeuza viwanja ukiwa hujamwambia? Very awkward woman. A very awkward woman. Mwanamke mjinga, mpofu, mwenye hajielewi. Mimi ile kitu yenye imenifanya ninakuambia hapa, huyo mwanaume already there was a plan ambayo itaweza kutokea hapa, ambayo pia naweza ambia Senior Dave, make sure hiyo plan iweze kuonekana. That man ambaye alikuwa ni kansela wa eneo hilo, ambaye aliuziwa hizi viwanja, lazima alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na huyu mwanamke. Hiyo nayo huwezi nidanganya. Manake there is no way naweza nikakuta bibi ya rafiki yangu aniambie anataka kuuza ploti mahali fulani, na ninajua hiyo ploti wametafuta na bwanake ama ni ya bwanake, hakuna stakabadhi, hakuna kila kitu, aniuzie, nikubali, nichukue, nimpe pesa na nisiambie rafiki yangu, ah, vipi umeamua kuuza hiyo ploti, umeamua kufanya hivi. Na kila siku anasema wanakutana, wanakula pamoja, wanachoma pamoja, wanakunywa pamoja. Ai, huyo mwanaume alikuwa anagongewa na huyu rafiki yake. Senior Dave, fanyia hilo uchunguzi wa ndani zaidi, lakini itakuja kujitokelezea hivyo. That woman alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na huyo mwanaume mwenye aliuzia mashamba. That is why yakauzwa tu kisirisiri. Huyo mwanamume mwenye mashamba hakuambiwa na hakujua ni nini kinaendelea. Mashamba yakaishwa, yakauzwa, yakaisha. Pesa akachukua, akaweka. Bado sasa ilikuwa imebaki kila kitu kiuzwe. Akisha make sure ameuza kila kitu, utamwona akiinuka polepole, atapotea. Na huyo rafiki yako, you man, ulikuwa mkose in that town, atakuwa ametoka ameenda wote. Vile alisema anaenda Malindi kufungua biashara, wangepotea wote. Lakini sasa Mungu alisaidia, Senior Dave akawa ameingilia, asaidie hii hali. Manake hey, mimi hata namuonea huyu mwanaume huruma. Amekaa kama ile ya baba Kikafue. The same way how it was. But anyway, sisi hatuna mengi ya kusema. Nimesema tu kwa sababu nimeona yule mwanamke ni mpumbavu na mjinga. Anyway, God forbid, Mungu awasaidie, tuendelee tu kuwaombea, manake we have nothing to do. Muwe na wakati mwema. Let's meet on the next video.